Sintofahamu kati ya wafanyabiashara wadogo kaunti ya Taita Taveta na serikali ya kaunti imezidi kushuhudiwa huku wengi wakilalamika kuhusu gharama ya juu ya leseni. Wafanyabiashara wanadai kuwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta iliahidi kupunguza gharama ya leseni hizo ili kufufua biashara nyingi zilizoathirika pakubwa kabla ya kuondolewa kwa kafyu. Idadi kubwa ya wafanyabiashara kutoka eneo bunge la Voi wanalazimika kulipa zaidi ya shilingi 10,000 kwa leseni za kibiashara kwa miaka miwili kulingana na sheria za idara ya biashara katika kaunti hiyo.
Kile nilikuwa naomba kaunti iangalie ni vile kulikuwa na misukosuko ya corona, vile imetupeleka mbio kwa kuwa kazi zimeanguka, hali iko chini ya kibiashara. Na kwa sasa kulingana vile mambo yapo, tungeomba kaunti ingepunguza ule ushuru tunaokata, ingekuwa afadhali nusu, na tusiambiwe tukate ushuru wa miezi miwili, miaka miwili.
So tunaomba kama waiver ilikuwa imepeana ya wakati wa corona, kwanza mwaka wa 2020 wote walikuwa affected. Kama wameamua kutoa kabisa hiyo waiver, inafaa itolewe kwa sababu walipeana kama executive order kuwa wanabiashara wazilipe. So wakati huu biashara zimeanza kufufuliwa, hawafai kudemand kulipwa ambao ni mwaka ambao kabisa wanabiashara wako kwa biashara.